Mkali wa kumtafuta mtuhumiwa ama watuhumiwa wa kosa la mauaji. Ni kwamba mnamo tarehe 4 mwezi wa 4 2023 majira ya saa 6 za mchana Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani lilipokea taarifa kutoka kwa Simon Gau, mmiliki wa nyumba ya kulala wageni ijulikanayo kwa jina la Megaton TV Lodge iliyopo maeneo ya Picha ya Ndege wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani, kuwa moja kati ya chumba cha kulala wageni kuna mteja mwanamke aliyeonekana kufariki dunia akiwa kitandani. Maafisa wa Jeshi la Polisi walifika eneo la tukio na kubaini kwamba mwanamke huyo alikuwa amefariki dunia. Hata hivyo, baada ya tahadhari zote za kiuchunguzi, mwili wa marehemu ulichukuliwa na kupelekwa hospitali ya Rufaa Tumbi ambapo madaktari walithibitisha kwamba alikuwa amefariki dunia. Wafanyabiashara wa nyanja mbalimbali ikiwa ni pamoja na nyumba za kulala wageni kuweka CCTV kamera kwenye maeneo ya biashara ili kuwatambua wateja wanaofika kwenye biashara zao na kurahisisha upelelezi panapotokea matukio ya kiuhalifu. Wakati huo huo, Jeshi la Polisi napenda kuwafahamisha wananchi kwamba mnamo tarehe 12 mwezi wa 4 2023 majira ya saa 10 za jioni Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani lilipokea taarifa kutoka kwa Mwajuma Abdalla ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Msangani kuwa mtoto aitwaye Abdul Sadiki miaka 15 Muhaya, mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi Msangani, alizama maji akiwa anaogelea na wenzake. Mwili wa marehemu ulionekana na kuopolewa kwenye maji na Jeshi la Zimamoto kwa kushirikiana na wananchi tarehe 13 mwezi wa 4 2023 majira ya saa 3:30 za asubuhi na kufikishwa hospitali ya Rufaa Tumbi kwa uchunguzi wa daktari kisha kukabidhiwa kwa ndugu kwa mazishi. Linatoa wito kwa wazazi, walezi wa watoto kuwa makini katika kutambua mazingira na aina ya michezo wanayocheza watoto hususan kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha ambapo watoto wanapenda kuogelea kwenye madimbwi ya maji bila kuchukua tahadhari za kuzama.